Wa West TV.
Kaja Mwinyi mambo yakaenda, katoka Mwinyi kaja Mkapa mambo yameenda, katoka Mkapa kaja Jakaya mambo yameenda, kaja Ngoma Ngumu mwenyewe umeona maendeleo, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua kaja mama, sasa hivi ndio balaa. Kwa hiyo kila anayekuwepo kwa kipindi chake anafanya alilokuwepo. That's it.
Sa, mwalimu, kuna wakati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanatamani sana Jose Moloko aweze kuingia kwenye huo mchezo. Yaani walikuwa wanazungumzia kwamba Tuisila Kisinda amepwaya kuelekea mchezo wa leo. Kwa mtazamo wako, ulivyoona mchezo, ulivyomwangalia Tuisila Kisinda, yani alikuwa na nafasi ya kuweza kuwasaidia Dar es Salaam Young Africa kupata goli kama mashabiki wengine wanavyodhani?
Kwanza usually tunasema substitution ni gambling. Nimetumia lugha ya kitaalamu, sijui kama mtaweza kunielewa. Gambling maana yake kamari. Kwa hiyo huyo unayemsema pengine angefaa, angeingia ndio angekuwa nyanya zaidi kuliko aliyekuwepo. Na mwalimu kwa sababu ndio mwenye timu ndiye anayejua kitu gani afanye. Alafu angalieni kwamba ili upate timu bora inayotakiwa ianze kwenye mechi lazima uangalie wachezaji kwenye mazoezi. Kwa mwalimu anapanga mchezaji kutokana na performance ya mazoezini ndio inampa nafasi ya kumpa nafasi acheze. Lakini sivyo vile ambavyo mnataka. Usually kwa Watanzania yani tumekuwa makocha kuliko makocha wenyewe. Kwa hiyo tuwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kama vile Yesu alivyosema walimpiga misumari aliwasamehe kwa sababu walikuwa hawajui watendalo.
Shukrani sana mwalimu.
More questions?
Tumalizike.
Obrigado.
Wa West TV.